Au mama, kama mtoto analia awe baba au mama, mmoja tu. Kama mtoto anapenda kulialia akizoea watu, basi yunaye hapo ili asiweze kulia sana.
Tusimame tena wote.
Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi wapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto. Sasa mimi ninawauliza katika wingi wenu, lakini ninyi mnajibu katika umoja wenu, kila mmoja kwa nafsi yake. Mwamkataa shetani
Namkataa.
Na mambo yake yote
Nayakataa.
Na fahari zake zote.
Nazikataa.
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Nasadiki.
Turudie sote pamoja nyuma yangu. Hiyo ndiyo imani yetu.
Hiyo ndiyo imani yetu.
Hiyo ndiyo imani ya kanisa.
Hiyo ndiyo imani ya kanisa
tunayoona fahari kuiungama
tunayoona fahari kuiungama
katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Je, taifa la Mungu, mwataka watoto hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Twataka.
Sasa tunaingia katika sehemu nyingine ya ubatizo, kuwatakasa kwa maji.
Naomba tukae, tutakwenda kwa mstari na unakwenda na karatasi hiyo cheti unamwonyesha padri jina. Unakwenda baba, mama na msimamizi na mtoto.
No.
Jonas nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nori nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Diana nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Prosper nakubatiza kwa jina la Baba na la Patrick nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yeremia nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Giovanni nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Brian nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana.
Tena wote.
Mungu Mwenyezi Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliwaokoa watoto wake katika dhambi akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, yaani kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Kwa mafuta ya Krisma sasa tunawaunganisha hawa watoto na Yesu Kristo. Kristo maana yake ni Krisma aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo ni kiungo muhimu sana, ndio maana tunawaambia kinini kinaitwa utosi usiwe na nywele. Wengine wameshapaka jivima nani, maji hata yanateleza, utafikiria huko kwenye nani, sio vizuri.
Hapo ataletwa na msimamizi au mama tu, mtoto na msimamizi au mama kama mtoto analia.
Wanangu, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikisha safi katika uzima wa milele mbinguni.
Aje msimamizi na mtoto na kitambaa hicho cha ubatizo.
Tusimame wote, tusimame.
Sasa watoto hawa watakabidhiwa pamoja na wazazi wao mshumaa kama ishara ya imani iliyo hai na mwanga wa Kristo. Sasa tujiongee tukiwa na mishumaa yetu, na mzazi sijui aliyembeba mtoto msimamizi awe. Kata mziki. Ukishakabidhiwa mshumaa unawaka, ukikuzimikia njiani usiende kuwasha kwa nani hapo. Sawa? Umeshakabidhiwa mwanga wa Kristo hapo.
Pokeeni mwanga wa Kristo. Sema amina mama. Pokeeni mwanga wa Kristo.
Tusimame tena wote.
Hatua inayofuata sasa ni kuwazingua hawa watoto masikio ili walisikie neno la Mungu na kinywa ili waweze kulikiri kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu aliyofanya viziwi wasikie na bubu aseme, awajalie muweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba.
Mtoto analetwa na msimamizi au mama kama huwa analia.
Isingepotee. Wenye mishumaa inawaka mnaweza mkaizima tu, sio kuunguzana. Wazazi, tuwaunge mkono watoto kwa mikofi na vigelegele, wanapendeza kweli, wanameremeta watoto wenzao. Napendeza tukiimba wote na kupiga makofi angalau tuwashangilie kweli watoto. Wanapendeza. Tusimame.
Wapendwa taifa la Mungu, baada ya ishara hiyo ya kuzingua masikio ili wasikie neno la Mungu na kinywa ili waweze kulikiri, tumekamilisha madhehebu ya ubatizo. Kwa hiyo watoto hawa wamejawa neema na nguvu kama Mtakatifu Stefano. Tuwapokee katika kanisa kwa furaha na vifijo.
Inafuata matoleo